Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Maulana Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa ba'di. Tunaanza tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani zimeendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watazidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ni kwamba tena ndugu zangu, tunaendelea na kipindi chetu ambacho kinazungumzia wanao wamekufuru wanaosema kwamba Muhammad si mtume. Ndiyo mada ambao tunazungumzia kupitia hiyo aya ambao tulianza katika clip yetu ya kwanza. Mwenyezi Mungu anatuambia baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab, kwamba wamekufuru wote wanaosema kwamba Muhammad si mtume. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, sema kwamba Allah anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yako, baina yako na baina yao, kwamba wewe Muhammad ni mtume. Na kila aliyekuwa na elimu ya kitabu, mwenye amesoma vitabu, huyo amezikuta habari za mtume humo. Sasa leo kwenye mada yetu ya siku ya leo tutaendelea na kile kipengele ambacho ndugu zetu wamekizungumzia. Jambo la kufuata ilikuwa ni mwenendo wa ujumbe, kwamba wametizama ujumbe aliokuwa nao Mtume Muhammad, wanasema kwamba hii ni ujumbe ambao hauthibitishi Muhammad kuwa mtume. Tatizo ni lipi? Ametoa katika Qur'ani 3:19,
Kisikia Mungu huyu ambaye amechukua mfano wa mwanadamu, kwa sababu ndiposa atembee lazima awe amechukua mfano wa mwanadamu. Na Mungu huyu ndio analeta ile uokovu ambaye ujumbe mkuu wa Biblia unazungumzia. Qur'ani ujumbe mkuu ni nini? Mwalimu, hebu isome.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sasa Qur'ani nayo imeleta dini. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani ni kama inamaanisha kana kwamba dhambi sio shida kubwa. Shida kubwa ni kwamba mwanadamu amepotea barabara. Mwanadamu ameondoka kwa njia. Mwanadamu amewacha dini. Amefuata dini za upotovu. Kwa hivyo anahitaji kurudi kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo dini kulingana na hii aya inasema kwamba Uislamu ndio hiyo dini.
Kwa hivyo Muhammad amekuja kutangaza Uislamu kwa ufupi.
Amekuja kutangaza dini. Dini ambayo inaitwa Uislamu ndio ameleta katika ulimwengu. Yesu Kristo ameleta uokovu kutokana kwenye dhambi.
Sasa
kaeleza dhambi za mwanadamu zilivyoingia na vile zitakavyoondoka. Akaonyesha kwamba Yesu amekuja na wokovu, Muhammad yeye amekuja na dini. Sasa inabidi niweze kumsaidia ndugu yetu katika mambo haya ambayo ameyazungumzia ndani ya Qur'ani. Ametoa Qur'ani 3:19, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Alafu anaonyesha kwamba mtume amekuja na dini. Baada ya mtume kuja na dini, maana sisi Uislamu kwa kumfuata mtume tunafuata dini, lakini Yesu yeye amekuja na uokovu. Swali la kujiuliza, uokovu aliokuja nao Yesu amekuja nao kupitia njia gani? Kwa sababu Waisraeli walipewa sheria na Mungu watakoishi kwayo, na Yesu alipokuja katika Mathayo 23:13 analaumu Wayahudi kuambia kwamba nyinyi mambo ya sheria mmeacha, mkabaki mnalipishana zaka za mnanaa na bidhaa, lakini mkasahau mambo makuu ya sheria. Kwa hiyo watu waliachana mambo ya sheria wakaingia katika mambo yao. Na hii sheria ukisoma katika Qur'ani 43:12, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alafu utazidi tena kuyalinganisha hayo maneno ya wachungaji na maneno ambayo Uislamu tunakusomeni katika vitabu. 42:13 kama sijasahau, inasema hivi: amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba Simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii unaowaitia. Mwenyezi Mungu humchagua kwake amtakaye na humuongoza kwake aelekeaye kwake. Kwa hiyo jambo la kwanza Qur'an inatuambia Mwenyezi Mungu amekupeni sheria ya dini ile ile. Na Waisraeli nao vile vile walipewa sheria. Ukisikia wamepewa sheria, maana huo hiyo hiyo silsila, mfumo wa dini ambao manabii wote walipewa. Kwa sababu neno dini ni neno la Kiarabu, maana yake katika Kiswahili utaipata katika Qur'ani 3:99, ili uelewe kwamba kile wanachokikataa ndugu zetu wanakataa kisheria au wanakataa kwa kutokujua. Qur'ani 3:99, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema, enyi watu mliopewa kitabu, kwa nini mnazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Mnazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu, wala na wale walioamini. Kwa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analaumu wale watu waliopewa kitabu kwa kuwa wanataka kuzuilia watu maneno ya Mwenyezi Mungu, yani dini hii wanataka kuzuilia watu wasipate kuifuata. Mungu asema hiyo dini maana yake njia. Ukisikia mtu anakuambia dini kwa Kiswahili kifupi, maana yake anakusudia njia au sheria. Kwa ukiona wanatuambia kwamba Yesu hakuja na dini, maana yake Yesu hakuja na njia, Yesu hakuja na sheria. Ndio maana mahubiri ya hawa ndugu zetu ni mahubiri ya kuweza kutilia mashaka kwamba kwa watu hawa hata maneno ya Yesu hawayajui. Ndio maana wanakaa kwenye mitandao, malengo na makusudio ni kutaka kuwapoteza watu. Kwa hiyo ukisikia mtu anakataa dini, maana yake amekataa sheria, amekataa njia. Na ile hali wao wenyewe wanatangaziana. Ukisoma katika Mathayo 15:22, Wafarisayo wanatuma kwa Yesu, wanakuja kumwambia mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Maana Yesu anafundisha njia ya Mungu, na tunaona kwamba njia maana yake dini. Maana Yesu kafundisha dini ya Mungu. La pili, ukisoma katika Timotheo wa kwanza 4:7 inasema hadithi za kizee zisizokuwa za dini mzikatai. Maana maneno ya wazee yenye haiko ya njia, njia ya kumuongoza mtu kwa Mungu, basi uikatae. Maana ukisoma katika Mithali 3:24, 3:26, 6:23 inasema kwamba njia ni maonyo ya kumwadilisha mtu kwa Mungu. Maana sheria hii ni taa na njia ni maonyo ya kumwadilisha mtu kwa Mungu. Kwa ukiona mtu anakuletea njia, bi maana anakuja na sheria na njia ya kukuongoza kwa Mungu. Na mtu akikataa dini, maana yake amekataa sheria na njia ya kukupeleka kwa Mungu. Ndio hawa ndugu zetu hawa. Sasa Yesu hawezi akaleta wokovu bila njia. Yesu hawezi akaongoza watu waokoke bila kuwa na njia. Ndio maana Mafarisayo walisema kwamba Yesu ni mtu wa Mungu na njia ya Mungu anifundisha katika kweli. Kwa hiyo nadhani hii ilikuwa ni kosa ambalo ndugu yetu alikuwa ameyafanya.
Mwalimu Chaka.
Labda nikiongezea tu hilo, ukisoma Qur'ani 61 aya 9 inasema yeye ndiye aliyemleta mtume wake, yani Nabii Muhammad, kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kufanya ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kumbe tuseme kwamba Allah kupitia kwa Muhammad ameleta ligi kwamba ili Uislamu uweze kushinda dini zingine zote.
Mhm. Mhm. Dini. Mhm.
Ili uweze kusema kwamba anashinda dini zingine zote ni kwamba hizo dini tayari zipo, ili kwamba Uislamu unapokuja unakuja kubishana nazo.
Zipo, naam. Mhm.
Ndio maana ukisoma sura ya 62 aya ya 2 inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hikima. Kwa hiyo amewaleta kwa watu wasiojua kusoma. Qur'an inaendelea kusema na amleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Kumbe Waislamu wamekuja nyuma.
Mhm.
Nyuma baada ya nini? Baada ya kuwepo Wayahudi na kuwepo Wakristo, So hiyo wao wamekuja nyuma na mashindano.
Mhm.
Alafu akadakia Mwalimu Chaka katika Qur'ani 61 aya yake ya 9, namsomea nayo ili nipate kuweza kumrekebisha. Qur'ani 61 aya yake ya 9, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nasema yeye ndiye aliyemtuma aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia. Akasema Mungu ameleta ligi, ameita ni ligi, maana kuna mashindano hapa ambapo Mungu anaizungumzia, ili kwamba Uislamu umeletwa upate kushinda dini zote, japokuwa washirikina watachukia. Na ukiona mshirikina dalili yake ni kuchukia haya ambayo Mungu ameyasema. Kwa mimi nadhani kwa picha hii na kwa aya hii tayari umejua washirikina ni kina nani. Washirikina ni hao ambao wamechukia kusikia kwamba Mwenyezi Mungu ameleta dini ambayo itakuja kushinda dini zote, ndio wakaona chuki. Sawa? Hapo wameona chuki. Na ukiangalia siku zote maneno ya Mungu imekuja ili kupata kushinda shetani. Kwa sababu gani? Shetani amekuja kutengeneza mambo yake katika dunia ili kwamba apate watu watakaomwamini waachane na njia ya Mungu. Ndio maana katika Waefeso 6:11 inasema kwamba tuvae silaha ya utu upya na kumpinga shetani au kumpiga shetani. Kwa tukimpinga shetani ni kutaka maneno ya Mungu yawe juu ya mshinde shetani. Lakini ukiona mtu anataka kurabese maneno ya Mungu, anataka adidimise maneno ya Mungu, elewa kwamba huyu anamtumikia shetani. Ndio maana Uislamu umekuja kupata kushinda dini zote, japokuwa washirikina, Mungu alitaja vizuri, washirikina watachukia, make wale wanaofanya kufuru, wanaoabudu masanamu, hao watachukia hayo maneno. Akaunganisha na Qur'ani 62 aya yake ya pili. Ndio maana nikwambieni kwamba Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu alishasema warafa'na laka dhikraka, kwamba Mwenyezi Mungu ataunyanyua utajo wako. Wakristo wanaanza kumtangaza mtume bila wao kujua. Inasema hivi, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hikma, elimu nyinginezo. Na kabla ya haya walikuwa katika upotofu, yani upotevu ulio dhahiri. Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuletea Mtume Muhammad. Cha kwanza anakuja kutusomea maneno ya Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu, ambayo maneno haya inakuja kuwapa watu elimu na kuweza kuwasaidia watu hawa watoke katika upotevu. Hii ni kazi kubwa ambayo ndugu zetu wanatangaza kwamba mtume amekuja kuwatoa watu katika upotevu na kuwaleta kwenye nuru, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukipinga haya maneno, maanake unatafuta hasara na Mwenyezi Mungu. Mtume anakuja kukutoa kwenye upotevu, waliopotea kupitia maneno hii. Andiko wanaoitoa ni Wakristo mapasta ndio wametoa hii aya kwamba Muhammad anakuja kazi yake ni kuwatoa watu kwenye upotevu na kuwaleta kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Lakini alikoingia hoja ndugu yetu Mwalimu Chaka anasema pale ni pale ambako Mwenyezi Mungu anasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao. Maana mtume hakuja tu kwa Waarabu, sio mtume wa Waarabu, bali amemleta na kwa wengine ambao walikuwa bado hawajaungana nao. Ndio sisi Uislamu tuliokuja nyuma. Hapo akatengeneza hoja kwamba maana Uislamu umekuja nyuma, sio ndio tamshi ya Qur'ani ilivyosema hapo ndugu yangu. Ni mfano nikisema kwamba watu waliotangulia kabla na sisi ni watu ambao tumekuja nyuma, sio kwamba waliokuwa mbele yetu sio watu, hapana. Kwa hiyo Qur'ani hapa imezungumzia ni makabila. Kabila la Waarabu lilipokea Uislamu, Baada ya kupokea Uislamu, kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu ametuma mtume aje kwao, ambao ni sisi tuliomkubali, Wakongomani, wa Amerika, wa Faransa, Waingereza, Waswahili, makabila yote yaliyokuwa kinyume na nchi ya Waarabu, hao walikuwa bado hawajaungana na maswahaba, wamekuja nyuma. Hao wanakuja kumpa mtume nguvu. Ndio sisi ambao tumemkubali Nabii Muhammad. Uislamu waliokuja nyuma ni sisi, waliokuja mbele ni wale waliokuwa pamoja na mtume na wale waliomtangulia mtume. Ndio maana ukisoma ndani ya Qur'ani nitaanza 376 Qur'ani, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sikilizeni maneno haya. Naam, tunasoma katika Qur'ani 367. 67 inasema, baada ya kumlani shaitani, tukianza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina. Kama vile kule Mwenyezi Mungu atuambia kwamba washirikina wakisikia maneno ya dini ya Uislamu huwa wanachukia. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwamba Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, bali alikuwa ni mwongofu, mtii, na hakuwa miongoni mwa washirikina. Kuonyesha kwamba itikadi ya washirikina Ibrahim kaipinga. Ndio maana hao wa mbele walikuwa ni Waislamu na Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Katika Qur'ani 6:79 Ibrahimu alikuwa yeye ni Muislamu. Kwa hiyo Ibrahim baada ya kupokea Uislamu, mtume akaja nyuma na sisi tukakuja baada ya mtume, tukaja nyuma ya mtume. Kwa hiyo nadhani kwamba ndugu yetu alikuwa amejivuruga kidogo katika hoja alikuwa ameitoa, lakini vile vile katika maneno yake akasema kwamba kwa habari ya uwana na ubaba, kwamba Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba yawezekanaje Mungu kuwa na mtoto hali ya kwamba hana mke? Kwa hiyo yaonekana wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ni lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sasa ndio ndugu zetu wanaonyesha kwamba ujumbe aliokuja nayo Muhammad sio sawa na ujumbe waliokuwa nao manabii. Make ujumbe wake unavyotizamiwa ni tofauti na ujumbe wa manabii.
Lakini hii si hoja kubwa. Hoja ni kwamba alichokuja nacho Muhammad na alichofundisha Muhammad na ujumbe wake, je, unawafikiana na manabii waliotangulia?
Mhm. Aha, aha.
Mfano mdogo tu, ukisoma Torati utaona Mungu amesema yeye ni baba.
Naam.
Namwambia Farao, nenda akamwambia Farao, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo Mungu amejidhihirisha katika Torati kwamba ni baba. Ukija katika Zaburi 2:7 anasema nitatangaza amri, niwe mwanangu mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo kwenye Zaburi nao tunapata kwamba Mungu ni baba.
Mhm. Ni baba, naam.
Ukija katika vyuo vya manabii wengine, Nabii Isaya, Nabii Zakaria.
Mhm.
Ukisoma mwalimu Kumbukumbu la Torati
Mhm.
Naam.
32 mstari wake wa 6 inasema, je, mnamtenda Bwana hivyo
Mwamba aliyekuzaa.
ambaye amewaumba nyinyi watu wajinga?
Mhm.
Mungu sio baba yenu? Sasa huyo ni Musa. Mwaka wa 1500 Yesu hajazaliwa katika hali ya mwili.
Naam.
Musa anafundisha Wayahudi kwamba Mungu ni baba yako.
Mhm.
Na usipojua Mungu kama baba yako kulingana na Musa, ni kwamba anaona kama mtu ambaye pengine lugha ya Biblia ya kwamba ni mtu mjinga.
Mhm.
Sasa kama Mungu ni baba, na Yesu ametufundisha kwamba hata katika maombi tuombe hivi: Baba yetu uliye
Mhm.
Uliye mbinguni.
mbinguni,
Naam.
Mbinguni, naam.
Taib.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Taib.
Yesu akainua macho kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili wote uliompa awape uzima, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Baba, mtukuze mwanao ili mwanao akutukuze wewe. Ndio wote wenye mwili ulimpa awape uzima wa milele. Wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Habari zake Kristo Yesu.
Mhm.
Lakini naona kwamba ujumbe ambao Wakristo wanatangaza ni imani ya Warumi, kwa sababu neno baba na mwana imetumia kwa Warumi. Na ndio maana ukiangalia katika Mathayo 16, niisomee ndugu zetu wapate kusikia, muone ujanja ambao uko kwenye hili andiko, alafu mtafakari kama mtakuwa wenye kutafakari. Mathayo 16:13 inasema hivi. Tunaanza 16 16 16. Na hata tu 13 watu wapate kuelewa. Basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena kwamba mimi mwana wa Adam ni nani? Wakamjibu, baadhi husema ni Yohana Mbatizaji, wengine hunena Eliya, na bado wengine husema ni Yeremia au pamoja mmojawapo wa manabii. Akawauliza, je, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akamjibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka ndugu zangu fuateni hili andiko kwa makini. Swali la Yesu alilouliza na majibu aliyosema Bwana Petro ni mambo mawili tofauti, mashariki na magharibi. Na ndipo hapo utagundua kwamba kuna ujanja ambao unatangazwa katika Biblia, imani ya Kirumi ambayo inakuja kuhubiriwa duniani pote ili kupinga maneno ya haki na maneno ya sheria. Yesu anauliza hivi, nyinyi mwasema mimi mwana wa Adam, amesha precise ni nani? Maana kinachobakia hapo kujibu ni kutia sifa au cheo chake, kwa sababu Yesu ameprecise, amekisha mimi mwana wa Adam ni nani. Mfano niseme hivi, mimi Upanga wa Radi mwana wa Twaha ni nani? Wewe niambie kwamba wewe Upanga wa Radi mwana wa Twaha ni mwana wa Tshisekedi, utakuwa umechanganyikiwa akili. Kwa sababu gani? Mimi nimesema mimi Upanga mwana wa Twaha, mtoto wa Twaha. Wewe unajibu kwamba Upanga wa Radi ni mtoto wa Rais Tshisekedi. Utakuwa umechanganyikiwa akili, kwa sababu ulizo alilouliza Yesu na jibu linalotolewa ni mashariki na magharibi. Ndio maana katika Warumi 1:1-7-8 Bwana Paulo anasema kwamba anamshukuru Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuwa imani yenu nyinyi Warumi inahubiriwa duniani pote. Yaani imani hiyo ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni imani ya Warumi, na ni imani ambayo ilikuwa kwenye mapepo. Katika Marko 3:11 mapepo walipokuwa wakikutana na Yesu, sikilizeni waliokuwa wanamwambia. Marko 3:11, sikilizeni andiko hili la Biblia. 3:11 Marko inasema hivi, inasema kila mara pepo wachafu walipomuona walianguka chini mbele yake na kupiga kelele wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Lakini aliwaonya wasimseme yeye ni nani. Unaona? Kwa hiyo mapepo wachafu walimuita Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, na Wakristo nao wanatangaza kwamba Yesu mwana wa Mungu. Maana imani yao na imani ya mapepo ni imani moja. Ndio maana Qur'ani Mungu akatwambia lam yalid wa lam yulad, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu Mungu hawezi akawa na mtoto. Hiyo ni sifa ambayo Mungu ameachia viumbe wake. Mbuzi izai, pusi izai, umbwa uzai, mtu azai, Mungu naye azae. Huone kwamba unamshushia Mungu heshima? Ni vitu ambavyo Mungu si kwamba hana uwezo wa kuvifanya, lakini sifa hiyo Mungu anaiachia wanadamu, kama vile sifa ya kula, sifa ya kulala, kusinzia, kuota ndoto, kutema mate, kusikia haja, kusikia hamu, kupenda na kukataa, kuchukia. Ni sifa ambayo Mungu ametuachia wanadamu. Lakini katika hizo sifa kuna kupenda kwa Mungu tofauti na vile mimi wanadamu tunapenda. Lakini nazungumzia kupenda kama vile tunavyotongoza au tunavyochumbia. Mungu hana sifa ya kuchumbia ili apende aoe, hapana. Lakini ni sifa ambayo Mungu anatupa. Si kwamba Mungu hawezi, kwa sababu yeye ndiye ametulazimisha kuwa na hiyo kitu. Ametupa tamaa, kajizuia kuwa na tamaa. Katupa njaa, kajizuia yeye kuwa na njaa.
Mungu katupatia kuzaa, lakini Mungu yeye hakutaka kuzaa kwa sababu ni sifa ambayo anachia viumbe wake. Na hiki ndicho ambacho kimemnyima Firauni heshima, kwa sababu alichangia choo na watu wake. Siku moja Firauni alikuwa anatembea mitaani, alaihi lana, yeye na watu wake. Ghafla akasikia choo, lakini wako kwenye jangwa, hakuna choo. Akaambia askari zake waweze kumkusanyia kile kikosi, kumzuilia ili apate kufanya haja. Ghafla akatokea mtu mmoja kwa mbali, akaona watu wanakusanyika hapo mbele, akaja akaona ni maaskari. Eba, nini kiko hapa? Ni maandamano nini? Wakamwambia, wewe pita pita huko, Mungu wetu huku anajisaidia, anafanya haja. Na hiyo ndio upungufu wa kibinadamu. Na ndio maana Mungu ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba hata Yesu alikuwa binadamu, akasema kwa wale wanaosema kwamba Yesu na Mariamu ni waungu, Mungu akauliza ni waungu gani ambao wanaokula na kwenda choo, katika Qur'ani 5:75. Kuonyesha kwamba wanadamu wana hali yao na Mungu ana hali yake. Sasa ukisema Mungu anazaa, unamweka kwenye hali ya ubinadamu, hali ya udhaifu. Ndio maana ndugu yetu katika hoja alizozitoa, imani ya kusema kwamba Mungu ana mtoto ni imani ya malaria. Sikieni Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani 9:30. Usikie Mwenyezi Mungu anavyotuambia Sura Tauba. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu. Haya ndio wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize wanavyogeuza namna gani hawa. Kwa hiyo kusema kwamba Mungu ana mwana au Yesu ni mtoto wa Mungu ni maneno ya kuiga, na hii ilikuwa ni maneno waliokuwa nao Warumi na Wagiriki, kwa sababu Wagiriki walibadilisha maneno ya Mungu wakakuingizeni kusema kwamba hii mpate kusadiki kwamba Yesu ni wa ajabu sana kuliko watu wote, wakamtia katika sifa ya uungu, kwamba na sifa ya uungu na sifa ya umwana na sifa ya utumwa hata na sifa ya roho, wakasema Yesu zile sifa zote anazo. Hii ilikuwa ni kwenye Concile de Nicée ya ambayo ilifanywa na Warumi kwa ajili ya kuweza kuigiza Yesu ni nani. Kwa ukipiga kwenye mtandao mnamo mwaka wa 321 anajadiliwa Yesu ni nani, kapewa sifa hizo. Warumi ndio wamezichagua, sio Mungu ndio amezitaja hizo. Kwa hiyo ni maneno ambayo watu wameaigaiga. Kwa hiyo nadhani kwamba tosheke na hii kipengele cha pili, tutakutana tena kwenye kipengele cha tatu ili tupate kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Kwa hiyo tukutane nawe tena kwenye DUG TV. Mimi niite tu Upanga wa Radi, mwalimu wako wa siku zote, kuweza kukumbusha pale ambako Wakristo wamekosea. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.